Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha katika asubuhi ya leo. Karibu katika chaneli yetu ya Utume TV. Kipindi ni AMKA NA BWANA. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi, muumbaji wa mbingu na nchi, anza na sisi katika asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza mpaka mwisho wa somo hili. Na haya machache ni kupitia utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha AMKA NA BWANA, napenda kukaribisha katika somo la leo, somo lenye kichwa kinachosema mtendakazi mwenza, na fungu kuu linatoka Mika 5 mstari wa 2. Ambatana na mimi upate kusikiliza habari njema. Kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yatakuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Hilo ndilo fungu kuu linatoka Mika mstari wa 5, kutoka sura ya 5 mstari wa 2. Mwandishi anaanza kwa kusema historia ya pambano kuu kati ya wema na uovu tangu wakati lilipoanza. Kwanza mbinguni, pia kuanzia mbinguni hata kufika hapa duniani. Mwanzo wa uasi na kutokomezwa kwa dhambi kabisa. Pia onyesho la upendo la Mungu usiobadilika. Pia onyesho la upendo wa Mungu usiobadilika. Ndugu mpenzi mtazamaji, napenda kukusihi asubuhi njema upate kuambatana na mimi katika fafanuzi za kesha hili la asubuhi. Somo hili linaanza kabisa na historia ya pambano kuu lililoanzia huko mbinguni kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu na kabla ya kuumbwa kwa dunia yetu. Tunaona kuna mpango ambao Mwenyezi Mungu alipoona tu kuwa kuna kiumbe ambacho kilichoweza kuanguka, Mungu aliweza kuandaa mpango madhubuti kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu na mpango kwa ajili ya kuitokomeza dhambi. Ambatana na mimi katika aya inayofuata. Mwenye enzi mkuu wa ulimwengu hakuwa peke yake katika kazi yake ya ukarimu. Alikuwa na mshirika, mtendakazi mwenza ambaye angethamini makusudi yake na kushiriki furaha yake katika kuvipa furaha viumbe vilivyoumbwa. Katika kuitokomeza dhambi, tunaona Mungu au nafsi za uungu zilishirikiana kabisa katika kuifanyaje? Kuitokomeza dhambi. Mimi na wewe tunapoingia katika dhambi, Mwenyezi Mungu alimtuma mwanake Yesu Kristo. Pale tunapoanguka katika dhambi, tunamsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo, lakini sio kama tunamsulubisha kwa mabaya, lakini Yesu anakuja kutusafisha sisi na kuitoa ile dhambi. Sio kama Mungu hatupendi, Mungu anatupenda, ila Mungu anachukizwa na dhambi tulizonazo sisi. Kwa lengo kuu la mtendakazi mwenza ni kutusafisha sisi na kutuondolea dhambi, kuibeba dhambi tulionayo sisi. Asubuhi ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji, napenda kukualika kabisa upate kuambatana na mimi katika somo la leo na uwe makini katika kusikiliza mafungu kama yafuatayo, kama alikuwepo Yohana 1 mstari wa kwanza na wa pili. Inaelezea Kristo ambaye aliye neno. Kwa hiyo Yohana anaanza kueleza hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Tunaona mtendakazi mwenza pia alikuwepo kwa Mungu hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Naye huyo neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo huyu Yesu tule aliyekuja kutukomboa hapa ulimwenguni, naye alikuwa ni Mungu. Huyo huyo pia ni mtendakazi wa nani? Wa Mungu. Ni mtendakazi mwenza wa Mungu. Katika mgawanyo wa utendakazi wa Kristo, katika mgawanyo wa utendakazi wa nafsi za uungu, wanashirikiana pamoja. Tukiona Mungu tazama, ndugu mpenzi mtazamaji, napenda kualika katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza na wa pili, vikielezea asili ya mtendakazi mwenza wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Tunaona neno katika muktadha huu wa Biblia, neno alikuwa ni Mungu. Pasipo neno kisingeweza kufanyika chochote. Na huyu pia neno tunamuona katika wokovu, neno alisimama kutukomboa sisi ambao tulio wa dhambi. Tunaona katika kuiteketeza dhambi na katika kuiangamiza dhambi, Mungu, nafsi za uungu zinashirikiana pamoja kabisa katika kuiteketeza dhambi. Sio kwamba Mungu hatupendi sisi, bali Mungu anatupenda, ila anachukizwa na dhambi tulionayo au na dhambi tunazozifanya. Kwa ndugu mpenzi mtazamaji, katika asubuhi ya leo nakualika kabisa kuwa pamoja na Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu akuongoze katika kila jambo, katika kila swala ambalo utakwenda kulitenda, ukalitende kwa utukufu wake. Ukalitende kama Bwana, kama ushirikiano, kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walivyo na ushirikiano, kama somo la leo linavyotusihi, mtendakazi mwenza. Pia katika paragrafu inayofuatia, katika aya nyingine, mwandishi amepata kuelezea, anasema Baba alifanya kazi kupitia mwanawe katika uumbaji wa viumbe vyote vya mbinguni. Tunaona hapa Tunaona hapa mwandishi anapata kutuambia, anapata kutuelezea kwamba Baba alifanya kazi kupitia mwanaye. Ndipo tunaona katika ile sura ya Yohana 1 mstari wa 2, hapo mwanzo, na hilo fungu la neno linaelezea hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Tunaona Mungu amepata kutumia neno, pasipo neno hakuna ambacho kisingeweza kufanyika. Lakini pia tunaona pasipo neno ulimwengu usingeweza kufanyaje? Kukombolewa. Basi hivi leo mimi na wewe napenda kukusii na kukualika asubuhi ya leo uwe pamoja na Mwenyezi Mungu, uwe pamoja na Yesu Kristo ambaye ni neno, ambaye ni mtendakazi mwenza na Mungu. Kwa kuthamini kazi ya Mungu na kuthamini ukarimu wa Mungu aliyotupatia hapa ulimwenguni, tupate kuthamini pendo la Mungu lililo halisi kabisa na kweli. Nakukaribisha katika tafakari ya leo, tafakari fupi. Ndugu mpenzi mtazamaji, chukua tafakari hii kwa uzito wake, na katika asubuhi ya leo, katika shughuli yako, pata kuitafakari kwa umakini sana. Ikiwa ningempa Yesu jina au cheo kulingana na kile ambacho amemaanisha kwangu, lingekuwa ni jina gani? Ikiwa ningempa Yesu jina au cheo kulingana na kile ambacho amehamasisha kwangu, ningempa jina gani? Ndugu mpenzi mtazamaji, tafakuri hiyo ya leo, tafakari kwa kina. Nipende.